KAS Media. Wow.
Hii ni Kubwa Kuliko.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameweka wazi kuwa kila mwaka takriban watoto 800 hugundulika kuwa na ugonjwa wa saratani nchini Tanzania, hivyo kuchangia ongezeko la vifo vitokanavyo na ugonjwa huu. Waziri Ummy amesema hayo katika mkutano na taasisi ya Global Hope iliyoko Texas nchini Marekani, katika mkutano wa pembezoni baada ya mkutano mkuu wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea New York nchini Marekani. Amesema inakadiria kuwa watoto wenye saratani wanaendelea kuishi zaidi ya miaka 2 kuanzia kugundulika ni kati ya asilimia 20 hadi 40, huku katika nchi zilizoendelea ni zaidi ya asilimia 80 kutokana na kuchelewa kufanya uchunguzi na gharama kubwa za matibabu. Sanjari na hilo, Waziri Ummy ameiomba taasisi hiyo kuongeza idadi ya Watanzania wanaopatiwa ufadhili wa mafunzo ya utoaji huduma za saratani kwa kada za ujuzi, madaktari wa famasia na wataalamu wa maabara. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameidhinisha shilingi bilioni 150 kutumika kwa ajili ya ruzuku ya mbolea ili kuwezesha upatikanaji wa bidhaa hiyo kwa wingi na kwa gharama nafuu. Mheshimiwa Majaliwa amesema katika msimu wa mwaka 2022 2023 utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima unalenga kuongeza uzalishaji wa chakula nchini na hivyo kuwa na usalama wa chakula na kukidhi upatikanaji wa malighafi za viwanda vya ndani, ambapo amesema leo bungeni jijini Dodoma wakati akiahirisha mkutano wa nne wa bunge la 12. Amesema hadi kufikia tarehe 31 Agosti mwaka 2022 wakulima 956,920 wamesajiliwa kwa ajili ya kupata mbolea ya ruzuku, ambapo jumla ya tani 60,882 za mbolea zimenunuliwa na wakulima katika mikoa ya Arusha, Iringa, Mbeya, Morogoro, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Songwe. Na mnukuu, nitumie fursa hii kuielekeza Wizara ya Kilimo kuhakikisha mbolea inawafikia wakulima kwa wakati. Waziri Mkuu amesema katika kipindi cha mwaka 2021 2022 tathmini ya awali ya uzalishaji wa mazao ya chakula imeonyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani milioni 17.4, ambapo kati yake uzalishaji wa mazao ya nafaka ni tani milioni 9.4 na mazao yasiyo ya nafaka ni tani milioni 7.9. Na mnukuu, mahitaji yote ya chakula yanayojumuisha nafaka na yasiyo ya nafaka kwa mwaka 2022 2023 ni zaidi ya tani milioni 15, ambapo tani milioni 9.5 ni mazao ya nafaka na tani milioni 5.5 ni mazao yasiyo nafaka. Kwa kulinganisha uzalishaji na mahitaji, nchi yetu ina kiwango cha utoshelevu wa chakula kwa asilimia 115. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kilosa Wilfred Sumari amewataka watendaji wa kata na vijiji katika halmashauri hiyo kufuta vibali vya uchimbaji wa madini ambavyo vimetolewa kiholela, jambo ambalo huhatarisha usalama wa mazingira. Mwenyekiti huyo ametoa agizo hilo wakati wa kikao kazi na baraza la madiwani cha kupitisha taarifa ya mwisho ya robo nne kwa mwaka wa fedha 21/22 katika halmashauri ya wilaya Kilosa. Kwa upande wake, kaimu msimamizi wa taka ngumu na usafi wa mazingira Kilosa, Anthony Mbise, ameeleza hatua watakazochukua ili kudhibiti machimbo yote yaliyofunguliwa kinyume na utaratibu. Na huko nchini Iran, idadi ya waliofariki dunia katika maandamano yanayoendelea nchini Iran imeongezeka na kufikia watu 6. Maandamano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea mfululizo tangu Ijumaa yamefuatia kifo cha msichana mwenye umri wa miaka 22 Mahsa Amini kilichotokea mikononi mwa polisi wa maadili akitumiwa kuvaa hijabu katika mitindo usiostahili. Baadhi ya wanawake katika maandamano hayo wamevua hijabu zao kwa ukaidi na kuzichoma moto mbele ya umati unaoshangilia. Shirika la habari la serikali ya Irani limeeleza kuwa maandamano hayo yameenea katika miji 15 na polisi wamelazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Na huu ndio mwisho wa Kubwa Kuliko kwa siku ya leo. Jina langu mimi ni Yusuf Joel.
Hii ni Kubwa Kuliko.